Tunaendelea tulipoishia na sehemu ya 4. Sasa tupo katika sehemu ya 5 ya hadithi yetu pendwa iitwayo Wait for Me, Nisubiri. Ilikuwa siku ya Jumatatu, siku ambayo Sidrat aliamka na kujiandaa vyema sana kwa ajili ya kuelekea kazini kwake. Mdogo wake mdogo alikuwa akavalia sketi ya shule ya muundo wa linda box ndefu kidogo kuvuka magoti yake ya rangi ya kijivu pamoja na shati jeupe safi na maridadi lililofuata mikunjo mizuri ya kupigwa pasi. Miguuni alivaa soksi ndefu nyeupe na viatu vyeusi vya kike vya mkanda mmoja vyenye soli fupi. Alichana vyema nywele zake fupi kwa brush na begani kwake alibeba mkoba wa mkanda mmoja mrefu uliotuna madaftari. Kiujumla alikuwa mwanafunzi aliyekamilika wa kidato cha pili. Sare zako zimekufanya uonekane kama mwanafunzi mpya anayeenda kuanza kidato cha kwanza, dada yake alimtania huku akimwekea kipande cha kitumbua mdomoni. Dada, hii ni shukrani kwako. Licha ya majaribu yaliyotukumba, bado umeweza kunifanyia maandalizi ya shule baada ya sare zangu kuibiwa. Lazima ningefanya hivyo. Haraka sana wahi uende shule mpendwa wangu. Kumbuka ukirudi nyumbani usifue sketi kama utatoka, fua shati lako tu. Alimpa onyo mapema. Sawa dada, usijali, nitakuwa makini bila shaka. Alimalizia kitumbua kingine kisha akaondoka zake baada ya kumwaga dada yake kwa busu. Nakupenda dada, nakupenda zaidi Sofia. Baada ya Sofia kuondoka, Sidrat alitabasamu. Mwisho na yeye alishika pochi yake aelekee kazini kwake. Wakati anatoka akakutana na baba yake mlangoni anaingia. Baba, alimuita kwa mshangao, kwani siku hiyo hakuwa amelewa. Ndiyo binti yangu, ndio unaenda kazini? Ndiyo baba, sina hata mia, alimjibu kwa kujiwahi ili asimuombe pesa, maana ni kawaida yake. Ni sawa, sikuombi pesa hata hivyo. Lakini baba, natamani uache kutumia pombe. Kwa nini yaani unapenda sana kutumia pesa kwa mambo yasiyo na manufaa? Binti yako nahangaika angalau tujikwamue katika upangaji, tuwe na kwetu pia, lakini wewe kila siku unirudisha nyuma kwa madeni. Kwa sababu ya tabia zako zisizofaa, hadi jina lako zuri ambalo nalitumia kila nikiandika mkataba wote kama Sidrat Saidi limegeuka kuwa kopa kopa. Baba, hujui ni kiasi gani unatuumiza sisi binti zako wawili tusio na mama. Sidrat alihisi kulia. Kwa hiyo wewe, kwa sababu ya tupesa twako tudogo ambacho huwa unanipatia, ndo maana maneno 200 yanakutoka mdomoni. Kuna watoto wanaweza kumfanya mwanaume akatamani asiwe wala kuzaa. Kwa mara nyingine kizazi changu kimejaa mikasa isiyofaa. Hawakuwahi nichukulia kama baba anayependwa. Da, sijui kwa nini niliwazaa. Sidrat alikosa usemi, maana huyo baba ndo baba aliyemzaa yeye na mdogo wake, na kila akijaribu kumshauri basi kisingizio cha kuzaliwa naye kinakuwa changamoto. Anaamua kunyamaza kimya. Nenda kazini, nahitaji kupumzika nyumbani leo. Baba yake alimuomba aondoke tu, kwani amechoshwa na uwepo wake kwa muda huo. Aliweza tu kusogea kwenye sofa kisha akajilaza bila huruma na kutupa mto ambao alihisi unampa bukta. Akalala zake kwa umakini. Sidrat alitamani kulia kila alipomwangalia huyo mwanaume mwenye sura nzuri, alivyokonda mpaka mashavu yametumbukia. Utadhani alikuwa na dimples kubwa wakati hamna. Alafu kingine anajitahidi sana kumnunulia nguo nzuri, ila bado baba yake huyo anapendelea kuvaa nguo za zamani. Kwa kuwaza hayo, alihisi homa na kufanya maamuzi ya kuondoka zake tu na kwenda kazini. Majira ya saa 2 alikuwa tayari kawasili katika ofisi yake, ambapo alijiandaa na kuvaa koti jeupe akalifunga vyema, kisha akaangalia mezani na kuona boksi la chaki.
pamoja na ufutio wa ubao, michoro ya matunda, nyumba na gari. Ni wazi kwamba alikuwa mwalimu wa wanafunzi wadogo wadogo ambao ni watoto sana. Aliongoza njia kuelekea darasani. Aliufungua mlango wa chumba ambacho kilikuwa na watoto wengi kiasi, wadogo wadogo sana. Walipomuona tu waliinuka na kumpa salamu. Good morning, madam. Morning, how are you? We are fine. Sit down. Thank you, madam. Sauti zao zilionekana dhaifu sana kiasi kwamba hakuridhishwa na mapokeo yao, hivyo akalazimika kuwachangamsha kama ilivyo kawaida ya mwalimu wa watoto na wanafunzi wake. Pupils seems to be calm. Why? Wanafunzi mnaonekana kutulia, kwa nini? Hapana mwalimu. Aya, simameni. Watoto waliinuka wakiwa na uchovu bado. Alianza kuimba wimbo ambao wanafunzi hao wadogo walilazimika kuimba kwa kuchangamka huku akiwapigia makofi. Wakati huo wote, kuna vijana wawili walisimama nje kidogo na darasa hilo, huku mwingine akionekana kuvaa koti jeupe kama alilokuwa kavaa Sidrat, wakiangalia na kufurahia ufundishaji wa mwalimu huyo. Siamini Albert, kuna watu wanazaliwa na maajabu yao. Shedrack alitamka kauli hiyo kisha akaachia tabasamu nzuri kwenye uso wake. Alikuwa amemuona Sidrat kuanzia anatoka ofisini kwake na kuingia darasani. Kiufupi, Shedrack na Albert ni marafiki walioshibana tangu utotoni. Wazazi wao walifanya kazi pamoja. Baba wa Shedrack na baba wa Albert wote walikuwa wanajeshi. Walitofautiana vyeo tu na ngazi maalum za kazi, huku mama zao wakiwa majirani wema walioshibana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Albert alimkaribisha Shedrack ndani ya ofisi yake ili wazungumze zaidi, kwani ni rafiki ambaye alimfahamu muda mrefu na walikuwa hawajaonana kwa kipindi kirefu ambacho Shedrack alikuwa masomoni. Albert, naona sasa hivi sio mbaya, shule yako imeendelea sana, tofauti na mwanzo kipindi unaanza. Siamini hilo. Albert alitabasamu na kumjibu, hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Nakumbuka nilisumbuliwa sana nyumbani baada ya kuanzisha kituo hiki kidogo cha watoto. Walidhani sitafikia hatua yoyote ile. Kwa sababu pia sikutaka kujiunga na jeshi, niliamua kuchagua njia yangu. Sidhani kama ingekuwa rahisi kujiunga na jeshi au kukataa kujiunga na jeshi iwapo nisingefanya kazi kwa juhudi na bidii. Albert alitabasamu na kumwangalia Shedrack kwa uchangamfu. Shedrack alitabasamu pia na kufurahishwa kutokana na mafanikio mema ya rafiki yake. Akamwambia, ni furaha yangu kuona umeajiri hata walimu tofauti tofauti pia. Natumai ni walimu wenye ujuzi mzuri zaidi, na ninatumai utafikia malengo uliokuwa umejiwekea hapo kabla. Shida inakuja kwangu, rafiki yako hapa. Sijui hatima yangu itakuwa ipi, Albert. Shedrack alishika kichwa chake huku akisubiri ushauri kutoka kwa rafiki yake mkubwa. Unamaanisha nini Shedrack? Natumai mmefunga chuo, si ndio? Albert alimjibu kana kwamba alijua nini kinaendelea. Shedrack alimtazama kisha akamwambia, sio tu kwamba nimefunga, nimefunga jumla. Huwezi amini, nimeweka katika blacklist. Haitatokea tena kwangu mimi kuendelea na masomo. Albert alipigwa na butwaa akakosa cha kujibu. Hiyo ilimaanisha nini? Shedrack alifukuzwa chuo.
Kwa kosa lipi? Shedrack alimwelezea Albert kiundani zaidi nini kilitokea mpaka ikafikia hatua yeye akafukuzwa chuo. Albert alitikisa kichwa kisha akamwambia, mpaka hapo sina ushauri zaidi ya kukwambia jiandae na kwenda jeshi. Baba yako na baba yangu ni watu wawili wasiotofautiana kimawazo. Maamuzi yao mara nyingi yamefatana tu. Bila shaka utaenda jeshi. Shedrack alitikisa kichwa chake akiashiria kupinga kwamba hayupo tayari kwenda jeshini. Waliongea mengi marafiki hao wawili tofauti na masuala ya kazi. Walikumbushana vitu mbalimbali ambavyo waliwahi kufanya wakiwa pamoja. Hatimaye Shedrack alimuaga Albert na kuondoka zake. Wakati anaondoka alitazama dirisha la chumba ambacho alikuwa akifundisha Sidrat hapo mwanzo. Kiufupi msichana huyo alimvutia sana. Alimvutia bila kuelewa kwa nini alivutiwa naye. Alikumbuka alimuona tangu muda ule Sidrat alipokuwa akitokea ofisini kuelekea darasani. Alimwangalia kwa makini sana, ila Sidrat hakujua kama ametazamwa na mwanaume huyo. Hatimaye Shedrack aliingia kwenye gari na kuondoka kuelekea nyumbani kwao. Wakati Shedrack anaondoka, Sidrat alimaliza somo lake la asubuhi na kuelekea ofisini. Alipofika katika ofisi yao, simu yake iliita. Aliangalia mwanga wa simu na jina lililokuwa limeandikwa katika simu. Lilisomeka Sir Albert. Alipokea simu hiyo huku akitoka nje ya ofisi na kuaga walimu wenzake. Aliwahi kuelekea katika chumba cha Mwalimu Albert ambaye ndo alikuwa mmiliki na mkuu wa shule ile. Alipofika katika mlango wa Albert, aligonga mara moja na mlango ukafunguliwa. Albert alimruhusu Sidrat kuingia ndani. Sidrat alifika na kumpatia heshima yake kisha akavuta kiti akakaa chini. Leo umechelewa sana Sidrat. Sielewi kwa nini unapenda kwenda kinyume na mimi. Sidrat aliona aibu na kujinamia, akakosa namna ya kumjibu. Usiishie kuinama. Unaelewa tupo katika kipindi gani hivi sasa? Ni kipindi ambacho umakini unatakiwa kwa kiwango kikubwa sana. Shule yetu inashika namba moja katika wanafunzi wadogo wanaojifunza vyema. Hatuhitaji kuaibika siku yenyewe ya mahafali yao. Sidrat alisikitika, lakini hatimaye aliinua kichwa chake na kumjibu, nafahamu vyema sana Sir Albert, lakini huwezi amini, yani nimeshindwa kuwa mtunzaji wa ahadi. Sijui nikuelezee vipi, lakini ndio hivyo, sina namna. Albert alimtazama kwa macho makavu huku akikisia kitu gani kimefanyika. Sidi, usiniambie kama umetumia pesa za watu. Nilikuamini Sidrat. Nilikutunzisha pesa ile kwa sababu nilikuamini sana. Uso wa Albert ulijaa umakini huku akimtazama Sidrat ambaye alikosa neno na kuinama kwa aibu. Aliziba macho yake na kumjibu, ningefanya nini sasa? Ilibaki kidogo nikose mahali pa kukaa. Mwenye nyumba alikuja ghafla. Alitaka kutufukuza nje mimi na mdogo wangu pamoja na babangu. Tungeishi wapi? Sikuwa na pesa wakati huo. Nashukuru sana pesa ile ilinisaidia, la sivyo ningelala nje. Ikiwezekana kama vipi nikate mshahara wangu ujao. Sitakusumbua sana. Albert alimwangalia na kukosa matumaini. Ni kweli alilazimika kufanya hivyo ili apate pesa za kulipia kodi ya nyumba yake. Basi haikuwa na haja ya kumkata mshahara wake, kwani bila makazi asingeweza kufanya kazi pia. Sidrat, usijali. Mimi ni mkuu wako na ninakuelewa vyema. Najua majukumu yako. Najua unafanya kitu gani. Najua unapambana kwa ajili ya familia yako na wewe mwenyewe. Sina haja ya kukata mshahara kwa sababu hiyo. Nitajua namna ya kufanya. Sir Albert, samahani sana.
Najua nimekukwamisha, nimekuangusha, nimekupotezea imani. Uliniamini sana. Nafahamu Sidrat, ilikuwa nje ya uwezo wako, huna haja ya kujilaumu. Isipokuwa inabidi ufanye kitu kimoja. Hatuna haja ya kutumia pesa za watu kwa ajili ya kupata kitambaa cha kuwashonea watoto. Kuna mahali tayari nimeagiza, utaenda kufata ili usilete shida kwa walimu wengine. Sir Albert, naomba unisamehe sana. Najua itakuwa ngumu kwa walimu wengine pia kunielewa. Nakushukuru kwa kunisaidia. Albert alimwangalia na kumwambia ainuke. Sidrat aliinuka na kujiweka sawa, huku akitoa shukrani nyingi sana kwa Albert. Albert alimpa address na kumwelekeza aende moja kwa moja kwenye hiyo sehemu iliyoandikwa pale. Alimuomba asifanye makosa kwa mara nyingine. Sidrat aliondoka hapo na kuelekea ofisini kwanza kabla hajaondoka kuelekea alipoelekezwa. Alikutana na walimu wenzake ambao walimpokea na maswali juu, kwani walitamani kusikia kama pesa anayo au ameshaitumia, maana walielewa Sidrat ana shida nyingi sana kuliko wao. Sidrat, tutaenda leo kupata kitambaa cha watoto au ndo tayari pesa ushaitumia? Aliongea mwalimu aliyejulikana kwa jina la Madam Sada. Sidrat hakuweza kujibu chochote zaidi, alichukua mkoba wake na kutoka nje akiondoka. Aliondoka moja kwa moja na kwenda kupanda gari kuelekea sehemu alipoagizwa. Upande wa pili alionekana Shedrack akifanya kazi katika duka la mama yake. Alikuwa bize kana kwamba wafanyakazi wenzake walibaki wakimtazama tu. Wateja walikuwa wakija na kuondoka kwa kupishana kulingana na huduma nzuri iliyotolewa na wafanyakazi wengi waliokuwepo pale. Shedrack akiwa katika meza ya mahesabu alitokewa na mteja ambaye alimtarajia. Habari, wewe ndo Shedrack? Ilisikika sauti ya kike ambayo ilimfanya Shedrack ainue macho yake na kutazama. Alikuwa ni mwanamke ambaye alijiuliza iwapo kweli alimuona yeye, japo alimtarajia ila hakuamini iwapo ni yeye. Je, ni mwanamke gani huyo ambaye alimfanya Shedrack asite na kumtazama kwa muda mrefu? Tukutane katika sehemu ya 6 ili tuweze kujua nini kilifata na ni mwanamke yupi huyo aliyemfanya Shedrack asite na kumwangalia kwa muda mrefu. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Hadithi Zetu ili tuzidi kuwa wote mwanzo mpaka mwisho wa hadithi hii.